Kiasi kama dakika kama 10, then kutoka hapa tutaanza procession yetu. Kutoka hapa tutashika barabara ya Mombasa Road kuelekea mpaka Starehe.
Unanisukuma na niko handheld.
Starehe, tukitoka Starehe tutateremka chini mpaka Ziwani, Pangani, tuelekee mpaka Majengo, Country Bus, Muthurwa, then tuingie Shauri Moyo ambapo tunaenda katika kiwanja ya historia ya siasa ya Kamkunji, na hapo ndio tutakuwa na mazungumzo na pia kutakuwa na resolutions ambazo zitapitishwa. Ndio yeye sasa, baada ya viongozi kuzungumza, atakuwa na wakati wake mwema wa kutoa hotuba yake ambayo tulikuwa tunangoja, ambaye alikuwa ameahidi Wakenya mwaka jana ya kwamba mwaka huu ikifika atapeana hiyo ujumbe wake kwa wafuasi wake na pia Wakenya kwa jumla waweze kusikia.
Ni kipi kipya ambacho tunatarajia kando na yale ambayo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Martha Karua na wengine wamesema kuhusu matokeo ya uchaguzi na ule whistleblower?
Hiyo ndio mambo makubwa kwa sababu unajua uchaguzi ulifanywa mwaka jana Agosti, na wakati Mheshimiwa Kioni, katibu mkuu wa Jubilee, aliweza kutoa hizo results, zilishangaza Wakenya kwa sababu watu hawakuwa na expect ya kwamba Raila alipoteza uchaguzi, na watu wengi katika nchi hii wajajua mpaka wa leo hata wajapona ya kwamba kuna kitu kama ilifanyika. So tumeona Chebukati sasa anaondoka kama chairman wa commission. Kwa hivyo kuna mambo mengi yataongelewa leo mbali na hii mambo ya ambaye tunasema ni ya Jubilee, Secretary General alizungumza last week. Kwa hivyo mambo ni mengi na tunatarajia mengi kutoka kwa our party leader na Azimio presidential candidate.
Mwisho kutoka kwangu, Naibu Rais Rigathi Gachagua, una lipi kusema kuhusu yeye?
I think naibu rais ana heshima na Wakenya, ana behave ni kama yeye bado yuko katika administration. Nadhania anafaa kwenda induction ya kujifunza na kufundishwa, kwa sababu ile kiti amekalia haielewi na hajielewi. Anafikiria hii ni mambo ya ile kukunywa zile mratina mtaani. Yeye anafaa kujua yeye kiango yake si ya kutupa maneno na wache ukabila. Ukabila Kenya tulishamaliza. Katiba yetu inaturuhusu makabila yote yazungumze na lugha moja. Kwa hivyo hii issue yake kuita anaita jamii hii jamii hii awache nayo. Anafaa ku style up na tutamwambia hata kule katika uwanja ya kwamba awachane na Raila. Raila sio rika yake. Kila mara anaamka anasema juzi Raila alikuwa alienda Nyanza kutua Nyanza mambo yao na rais, na anafikiria Raila anataka handshake. Hakuna handshake Raila anataka kwa sahi. Raila pale yako ameridhika na ana wafuasi wake zaidi ya milioni 10 Kenya hii, na utaona mwenyewe leo. Kwa hivyo kama anataka kupambana na rais, anataka kupambana na Raila, basi aweke contest tuone, kwa sababu yeye vile ana behave kama local chief wa mtaa. Na anafaa ku grow up. Na sifikirie kwamba Kenya sisi tumelala. Ati akitukana Raila tutasimama ama tumwangalie. Anafaa ku behave kama deputy president, anafaa kujua ni deputy president wa Kenya, si wa Central, wa Mount Kenya ama Central. Anafaa kujua yeye ni deputy president wa Kenya. Na namkumbusha, nimwambia kwamba hata Nairobi ameingililia akisema ati kabila fulani ilipiga kabila fulani kura. Hakuna kabila fulani Nairobi hii, kabila zote. Mimi nimekuwa mayor hapa Nairobi na nimekuwa naongoza kabila zote kwa zile wakati nimekuwa na nyadhifa ya ofisi hiyo. Kwa hivyo hapa akitaka kuwa gavana arudi Nairobi, awache na deputy president. So awache hiyo kangaroo, maneno ya kangaroo. Na I respect Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga sio rika yake. Raila Amolo Odinga atakuwa rika yake, na Raila Amolo Odinga na hatakuwa rika yake wakati mwingine. Kwa hivyo Raila Odinga anajaribu kuongea na Wakenya kwa sababu shida ziko mingi hapa na pale. Kwa hivyo tunam expect any time from now ili tuanze process yetu tuende elekee Kamkunji grounds.
Karibu mheshimiwa.
Chairman akishaongeza siwezi ongea.
Sema neno moja tu.
Hiyo ni loyalty, hiyo ni loyalty.
Neno moja tu.
Chairman amemaliza maneno.
Neno moja tu.
Mambo iko sawa, tunangoja tu baba. Hiyo chairman akishaongea sasa ni disrespect kwangu.
Just your word will be very important also.
Sawa sawa. Ah ah. Kiwanja.
Sema kwamba chama namuongea.
Chairman ashaongea.
Sawa.